Mheshimiwa Rais sasa hivi anapokelewa na viongozi wengi, ikiwa ni pamoja naye County Commissioner, vile vile viongozi wa kisiasa, kisha baadaye aweze kupokelewa naye Waziri wetu wa Kawi. Wananchi tutulie tu polepole ili tuweze kumkaribisha Mheshimiwa, lakini tuweze kutulia kidogo ili Mheshimiwa
Facilities like petrol station, they are running on diesel, which is very expensive. But now with electricity coming here, Your Excellency, they will be able to enjoy tariffs like the rest of Kenya. There are also those who are in Jua Kali sector, I mean the builders, they are going as far as Nagara to do welding and even as far as Narok. But now this power here, they will be able to do welding even around this place. There will also be so many other youth employment and opportunities, cyber cafes, the maternity that we are talking about will also be able to benefit from the power connection. Your Excellency, we shall also do a street lighting, so security aspect also will improve around this place. Thank you, Your Excellency.
Basi namkaribisha Mheshimiwa Rais kwenye bamba hili akaweze kufungua rasmi mradi huu. Haya, tutulie ili tuweze kumkaribisha Mheshimiwa Rais. Wapi vigelegele na shangwe? Mheshimiwa Rais amefungua rasmi mradi wa ujenzi huu wa kituo cha umeme hapa Narok County. Na tutamkaribisha tena Mheshimiwa Rais kwenye tingatinga ili akaweze kuchimbua rasmi ile tunaita ground breaking ceremony.
Zisha barabara ingine ya kutoka hapa Ololunga, si ndio, kwenda Iwasonyiro, alafu baadaye itaenda Leshuta, alafu baadaye itaenda mpaka Loita. Na mimi niliwaeleza wakati ile nilikuja hapa, tulikuja kuanzisha barabara ile inaitwa ile inatoka pule Ngoswani, si ndio? Hiyo barabara si saa hii imefika hapa Naikara, inaenda ikienda Morijo, alafu hapo Naikara siipige kona jameni, ikuje hapa Morijo. Ama mimi nauliza nyinyi, ama nyinyi mnaonaje? Ama nyinyi mnaonaje? Mnasema ipige kona hapo Naikara ikuje Olposimoru? Kwa maoni yenu, hata mimi maoni yangu ni hiyo. Tumekubaliana? Na mimi nataka niwaeleze sasa, kwa sababu leo nimefika hapa na nimesikia maoni yenu, na kwa sababu maoni yenu na maoni yangu iko sawa, sasa nitaenda kupanga hiyo barabara ikuje mpaka hapa Olposimoru jameni, si ndio? Olposimoru hoye! Leo vile vile nimepiga hapa na maneno ya stima. Si siku ile mliniuliza wakati nilete title, mkasema hata nyinyi mnataka kuhakikisha stima. Sasa sikizeni, tumekuja hapa na milioni 62 ya kuweka stima yenu hapa, shule yenu, shopping center yenu na manyumba 300 tutawawekea stima Na hiyo kazi inaanza leo. Mnanielewa? Pia nilikuwa mahali ingine inaitwa Olesere. Niliambiwa na huyu mbunge wenu, na gavana akanieleza, na mama county akanieleza ya kwamba kule Olesere pia ni mahali mbali, mahali hakuna stima. Pia mimi natangaza nikiwa hapa Olpusimorru, pia hiyo Olesere, pia watu wa pale tunawawekea stima ya off grid, pia na wao wakuwe na stima kama Wakenya wengine. Na isitoshe, sikizeni watu wa Olpusimorru, isitoshe hii Narok County tayari tumeweka kwa miaka 3 watu 14,000 tumewawekea stima. Lakini tena mwaka huu tumeongeza pesa shilingi bilioni 2,800,000 kuunganisha wananchi 15,000, nyumba 15,000 mpya kwa maneno ya stima. Tuendelee ama tuendelee? Jameni, mimi nawauliza watu wa Narok, si tuweke stima jameni, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani awache kusumbua sisi. Ama si mnajua mahali iko giza shetani anakaa hapo. So tuweke stima, tuweke mwangaza, tuondoe giza, shetani awache kutusumbua. Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee na hiyo kazi, nione kwa mkono. Narok hoye! Mimi nilikuja hapa Narok, na nyinyi mnajua hii Narok County ni Narok ambayo imesifiwa kwa mambo ya utalii. Ni kweli ama si kweli? Rasilimali kubwa, pesa nyingi ambazo zinapatikana hapa Narok ni pesa ambayo inatokana na mambo ya utalii. Ni kweli ama si kweli? Na niliwaambia nitafanya mambo mawili. Ya kwanza niliwaambia tutajenga international airport hapa Narok County. Sasa sikizeni my friends, mimi nilikuja hapa nikaambia tutajenga mwaka uliopita. Mwezi ujao, mwezi wa 9, airport yenu ya Narok itakuwa tayari. International airport hapa Narok. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba kwa sababu ya vile tumesimamia mambo, mimi nimejenga heshima ya Kenya duniani kote. Kule Marekani wanajua Kenya. Mkutano ya G7 wanajua Kenya. Mkutano ile tulifanya ya mambo ya kuhakikisha kwamba kuna Africa Forward na watu wa Faransa wanajua Kenya. Leo kwa sababu heshima Kenya wamepata, watalii wameongezeka ndani ya mwaka 3, watalii wameongezeka kutoka watu 1.4 million mpaka 2.7 million visitors ambao wamekuja katika taifa letu la Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Narok, mnataka tuendelee kuweka heshima ya Kenya? Mimi niendelee kuunganisha Kenya na mataifa zile zingine, tuwe na heshima, watalii wakuje, tupate pesa. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Unajua kuna wengine wananikashifu ati wanasema nimeenda nchi hii, nimeenda ile, nimeenda ile, lakini mimi nawauliza mahali pote mimi nimeenda, si majibu yake imeonekana? Si mazao yake imeonekana? Si watalii wameongezeka? Tuendelee na hiyo kazi ama tuendelee? Na mambo bado. Mimi nimesema kufikia mwaka wa 2028 tunataka watalii wawe wamefika milioni 5 ambao wanakuja hapa taifa letu la Kenya. Hawa vijana wapate ajira, sisi tufanye biashara, hoteli zetu ziwe na biashara, tujenge uchumi ya Kenya, tuondoe umaskini, Kenya iweze kusonga mbele. Tuendelee ama tuendelee jameni? Tuendelee ama tuendelee? Mimi niliwaambia watu wa Narok, vile niliwaambia watu wa Kenya, hii Kenya tutaibadilisha, sio kwa fitina, sio kwa forojo, sio kwa ukabila, sio kwa chuki. Tutabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo.
Ile ambayo mnaona hapa Narok. Hapa Narok sisi tumeweka pesa nyingi. Affordable housing tuko na karibu bilioni 8. Mambo ya masoko tuko na bilioni 2. Mambo ya hostels ya watoto wenu tuko na bilioni 3.5. Kuhakikisha ya kwamba hapa Narok wakati tunapanga maendeleo ya Kenya, hapa Narok maendeleo inaenda sawa sawa. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Olpusimorru, wakati ninasomesha watoto, mimi sitaki watoto wa Olpusimorru wabaki nyumbani. Mimi nataka kila mtoto aende shule, kwa sababu nimeweka pesa nyingi kwa kusomesha watoto wa Kenya, na maneno ya elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Kwa hivyo mimi nawauliza ndugu zangu, mimi niliwaahidi, niliwaambia nitapanga mambo ya elimu. Ile CBC nilinyorosha, walimu nimewaajiri 100,000, madarasa tumejenga 23,000, na funding model ya watoto wetu wa TVET na university na KMTC nimenyorosha, na sasa kila mtoto akienda university, akienda KMTC, akienda TVET, sasa hakuna mtoto atakosa nafasi ya kusoma eti kwa sababu mzazi yake hana uwezo. Watoto wote wa Kenya watapata nafasi ya kusoma. Mimi nauliza nyinyi, tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi niliwaambia vile vile maneno ya afya. Afya siyo starehe ya matajiri ama wale wako na kazi ama wale wako na uwezo. Afya, katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema ni haki ya kila Mkenya, awe na pesa asiwe na pesa, awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo. Na ndio sababu hiyo nilibadilisha ile NHIF ilikuwa ya watu wachache. Leo tuko na SHA imeajiri ama imesajili wananchi milioni 32. Na mimi nawauliza nyinyi watu wa Olpusimorru, kila mmoja wenu jameni ajiandikishe ndani ya SHA. Nyinyi mmejiandikisha ama bado? Mmejiandikisha? Hapa Narok County watu 465,000 wamejiandikisha ndani ya SHA. Mimi nawauliza, mkijiandikisha ndani ya SHA ndio tutakuwa na idadi ya watu, ndio tupange madawa, ndio tupange madaktari, ndio tupange vifaa ya kutibu watu mahospitalini. Kwa hivyo mkijisajili mnatusaidia, ndio tuhakikisha kwamba matibabu inafikia kila Mkenya. Mimi nawauliza jameni, mjisajili. Wangapi wamejisajili hapa kwa SHA? Hebu nione kwa mkono. Na nyinyi wengine hamjajisajili, mnangojea nani? Mnangoja Yesu arudi ama mnangojea nani? Ama mko na ng'ombe ya kuuza mkiwa wagonjwa? Si kila mtu ajisajili jameni? Mutajisajili ndani ya SHA ndio tuweze kusukuma mambo mbele. Kwa hivyo mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mimi nimefika hapa leo. Maneno nimekuja hapa leo ni maneno ya maendeleo. Nimekuja mambo yenu ya stima. Nimekuja tuelewane mambo ya barabara. Nimekuja tuelewane mambo ya masomo ya watoto wetu. Nimekuja tuelewane mambo ya matibabu. Nimekuja tuelewane vile Kenya itasonga mbele. Siasa ni mwaka ujao, lakini mimi naona nyinyi tayari mnaonekana mmejipanga. Ati mmejipanga? Nyinyi mmejipanga? Sasa mimi nauliza nyinyi, mimi nimekuja hapa maneno ya maendeleo, lakini nyinyi mnaonekana mmepanga siasa. Siasa mmepanga? Siasa mmepanga? Ya mwaka ujao mmepanga? Siasa mmepanga? Mnasema niendelee na kazi. Nyinyi mtapanga siasa, nijenge barabara mpaka ifike Olpusimorru, niunganishie nyinyi stima, nisomeshe watoto wenu, nihakikishe iko madawa, nifanye hiyo kazi. Wangapi wanasema niendelee na kazi? Wangapi wanasema niendelee? So mnasema kazi iendelee ama mnataka porojo ianze? Kazi iendelee ama fitina ianze? Mnasema kazi iendelee? Hebu nione wale wanasema kazi iendelee. Kwa hivyo nyinyi watu wa Olpusimorru mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje?
Hebu nione tutam ya watu wa Olpusimorru, tutam, tutam. Ala, yani mmejipanga kiasi hiyo? Unajua, sikizeni Olpusimorru. Unajua niko na watu pale ambao hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, maono pia hawana. Ati kazi yao ni fitina, ati kazi yao ni ukabila, ati kazi yao ni kuendesha chuki, ati kugawanya wananchi. Mimi nawauliza nyinyi, mnataka tuwe na umoja ama mnataka tugawane? Si Waswahili walisema umoja ni nguvu? Kwa hivyo tuendelee na umoja, tuunganishe Wakenya wote nyuma ya maendeleo, na maendeleo ifike kila kona ya Kenya. Ama mnataka wale watu wa ubaguzi? Mimi nauliza nyinyi, hii Narok ilisahauliwa siku mingi. Mimi nikasema haiwezi kuwa ya kwamba Wakenya wengine wanapata maendeleo, wengine wanabaki nyuma. Ndio nikasema tuwe na siasa ya usawa bwana. Mimi tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema kwamba ati nimeleta maendeleo mingi sehemu hii, mimi ninawaambia hawa watu wa Narok ni Wakenya kama wale wengine, wanalipa ushuru kama wale wengine, wanafaa maendeleo kama wale wengine, na wataendelea kupata maendeleo kama wale wengine. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Narok, mimi nawauliza, mwaka ujao mumepanga maneno vizuri? Wale watu tuwaonyeshe kivumbi. Si nyinyi ni wakulima? Si nyinyi ni wafugaji? Mimi nataka niwaeleze ya kwamba tutashirikiana na nyinyi na hakuna Mkenya tutamuacha nyuma. Mimi nasema asante sana kwa kunikaribisha, asante sana kwa mate yenu ya baraka. Mimi nataka niseme asante. Hebu nione tutam, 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 tutam. Basi hapa Olpusimorru mimi niko na viongozi wenzangu, si ndio? Wacha nianze na gavana wetu, Gavana Ole Ntutu atusalimie, alafu.
Harambee! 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 Basi haya, Mheshimiwa Rais, mimi nataka niseme nimeshukuru sana umefika hapa, na leo ni siku muhimu sana katika historia ya Kenya ambayo tumeona two term, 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 two term. Basi haya, mwongoje basi kidogo nimwelezee rais. Mheshimiwa Rais, sisi tumefurahi sana kwa sababu ulipofika hapa umeleta maendeleo, na hii maendeleo leo tumeona ni maendeleo ya stima, ya barabara na pia, Your Excellency, hapa Olpusimorru tunataka immigration station. Ukiona hapa ni Tanzania na hapa ni Kenya, na tunataka kuhakikisha ya kwamba wale wageni wanatoka Tanzania wanakuja kupitia hapa badala waende mpaka huko. Hiyo ndio tunataka kukuomba, Your Excellency. Lakini Your Excellency, tuniambia watu wetu, leo ni siku muhimu sana. Ulianzisha barabara, ulifungua masoko na uko hapa Olpusimorru. Hii barabara ambayo imefika Naikara, tunakuomba ifike hapa ili maendeleo tuanze kupata. Jambo la pili ni immigration office. Hii immigration office ni muhimu sana kwa sababu tunahitaji wageni wale ambao wanatoka Serengeti na wale wanaenda Masai Mara wapitie hapa badala ya kwenda mpaka huko. Na Your Excellency, niseme tu hivi, ayieu siiyie naomon intae lokijanani kulo entoning siiyie amu ekingira aomon orais intokitin e muhimu. Iyetuo doi duo enewueji aikaribisha orais, nitabautua, niyetuo aitobirunye orais ele eininye ishori kura, nikitejo pookin two term, nikitejo pookin two term.
Ore entoki naitanap intae, kayieu naitanap intae entoki natii ene. Entoning'u siyie lo barnot, entoning'u siyie, kayieu naitanap intae entoki natii ene. Ore tenakata ele rais nikitejo ng'ole pookin peishori kura. Inejia etiu enaa eme nejia? Olderkesi amaa doi emapa olong etii ele rais peyau title deed. Keyau oshi title deed enaa keitu? Ing'ae tenakata lemeeta title deed? Keyieu naake nipuopuo adamu orais lang pee kincho kura. Itoning'o? Harambee! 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 Ashe oleng.
Olderkesi hoye! Olderkesi hoye! Olderkesi hoye! Olderkesi hoye! Olderkesi hoye! Hoye! Aya, ashe oleng. Entasupa lanyor lainei. Entasupa irmalej. Entasupa irmainosi eliyio. Entasupa irmainosi eliyio. Maitalala moitie, maitalala moitie, maitalala moitie, maitalala moitie. Aya, ashe oleng. Ashe oleng, ashe oleng, ashe oleng. Muko sawa? Muko chonjo? Muko tayari? Mheshimiwa Rais, karibu Narok West, karibu Narok. Sawa. Sawa, sawa. Amarigirara benyo. Amarigirara. Mheshimiwa Rais, karibu Narok West. Nilikuambia tukua Lulunga, Narok County people had decided long time. They will vote for you for the next time because you kept the promise. Umefanyia mabarabara, umefanya stima, ulipatiana title deed, umeangalia mambo ya masomo, umeshughulikia mambo ya afya. You have kept the promise, Your Excellency. Umetuweka sehemu safi katika sehemu ya Kenya na hata Narok na Wamasai kwa ujumla. Tunapoangalia mambo ya kwenda first world, we are part of the journey to go to the first world. Your Excellency, I want to make the promise here. The people of Narok will vote for you to the last man. Lola wa Magolo, wale wakora wapinzani, si wajue tunapatia William Ruto kura, tutawapatia. Aya, amatikirata penyo. Mheshimiwa, asanti kwa ile barabara, amatikirata peki ningo. Hii barabara ya kutoka hapa kuja hapa, tunasema asanti. Tunasema asanti. Umeongea mambo ya utalii, Mheshimiwa Rais. Tuko na changamoto hapa mara kidogo. Kawaida hii watu wanategemea mambo ya utalii na mifugo. Lakini hii season saa hizi watalii wanakuja only for one or so month kwa sababu dola ni 200. Na hawa vijana wa ajira mapato yao imeenda chini. Naomba mkishirikiana na county uangalie how we can do on that one. Wale wakulo ama antikirata siye antikirata atejo olosho lai olosho le papa oyeyio irmainosi eliyio irmaleja kata iminyaliatio ata nopito ringa ekitumuta nabo, ekitumuta nabo. Ang'ae kincho olorika le rais? Ang'ae kincho olorika le rais? Elepie pookin inkaik matodol, elepie, elepie matodol, elepie malepie. Aya, amaa kimpango olorika le rais, amaa Narok tene, ekiruko peekireu osina, ekiruko peekireu enkinyala, ekireu peekireu irmonko ang', elepunye nkaik, elepunye nkaik, elepunye nkaik, elepunye nkaik, elepunye nkaik. Itejo peekintalala mboitie, entalala mboitie, entalala mboitie, entalala mboitie, entalala mboitie. Bas. Bas. Epuo lainyialak, epuo laimonkok. Matala Sauli, ata orkitong' oibor enkina lenkei. Toning'o? Atejo matala Sauli ata orkitong' oibor enkina lenkei. Naiba olosho ninyali. Sawa sawa? Ekira sawa? Ekira sawa? Kireu ilaimonkok?
Kira olalejek, materewang, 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 materewang. Eshomoito.
Wananchi wa Narok hamjambo? Narok oye! Olpusimorru oye! Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikushukuru sana kwa sababu umetuwezesha sisi kama wizara kufikisha stima mpaka eneo ambazo zimekuwa zimesahaulika hizi miaka zote. Mimi niko na furaha, Mheshimiwa Rais, ya kwamba kuanzia mwaka huu hii eneo la Olpusimorru na Narok kwa jumla itakuwa na stima kama sehemu zingine za Kenya. Wangapi wanasema Mheshimiwa Rais huyo two term, two term, two term, two term, two term, two term? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki.
Harambee! Harambee! Wapi mkono ya rais wetu William Samoei Ruto? Tutam, tutam. Your Excellency, mimi nataka kukushukuru Your Excellency kwa sababu ya kazi mzuri ambayo imekuja kutufanyia watu wa Narok. Your Excellency, kuna wakora ambao wako huko mbalimbali, wakikuja hii county wanakuja kuongea mambo ya ukabila, wanakuja kuongea mambo ya shares, lakini Your Excellency, wewe ukikuja kututembelea unatuletea maendeleo, unaleta stima kama hii, unatuletea barabara, wananchi wetu kama hao waweze kufaidika. Your Excellency, sisi tuko na furaha kubwa kama wananchi wa Narok County. Tunataka kukuambia hawa watu si wajinga, hawa watu ni werevu na wanajua tarehe 10 mwezi wa 8 2027 washakata kauli kwamba wewe ni two term. Wapi two term ya rais wetu William Samoei Ruto? Your Excellency, sisi hatupigi kura ya two term kwa sababu sisi ni wajinga. Sisi hatupigi kura ya two term kwa sababu sisi tunaangalia sura yako. Your Excellency, sisi tunaangalia watoto wetu ambao umewapea kazi, tunaangalia bottom up ambayo wakina mama wako na masoko, tunaangalia vijana ambao umewaajiri, na hiyo ndio sababu tunasema two term, two term, two term, two term. Your Excellency, mimi nataka kushukuru, tuko pamoja na wewe na tumekata kauli. Mungu akubariki. Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Hebu nione mkono ya two term. Bas. Akiti sindai. Ayo siye nikinining'ingi kidogo. Akiti. Akiti siye. Bas, ento ninta. Ngoja, ngoja, ngoja. Aitashe tene. Ningitoto. Amara doi senior tanaitashe tene. Si mimi ni senior. Kitu akor gavana linyi ilarin 10. Si mimi ni senior. Entaanyu naja kidogo ejo najo kintai lomon otii ene. Amaa doi kang'ae oitashe tene? Kang'ae oitashe tene? Maitoning'o ntokitin naitaasa kutoka Olokurto nelotu Ololulung'a nelotu ene. Maitoning'o? Itoning'o irkasin duo oyawua ena olong'? Akiti taa lolewa. Kayieu naomon intae entoki nabo tenkanyit sapuk. Kaomon entoki nabo. Nelo rais, nelo ilarikok linyi, kuanzia orgavanai linyi ole. Kayieu naomon intae. Ore amu metumi enkolong' nijo ena anaake, kining'itoto? Ketumi anaake? Ayieu naomon intae, ore olarikoni linyi olotu ene neiro. Ore piindipidipi aikaribisha, enchoo nafasi meiroro peetumoki orais aijibu, neisho ntae intokitin nitumutumu. Ning'itoto dii enajito? Tafadhali kaomon intae ina. Entoning'u ilarikok amu keeta ntokitin sidain nairoro orkitok,
Naa eniminchosho nafasi naa ntae Olpusimoru orkulie lemetum intokitin sidain duo naipangaki. Ame nejia? Mee nejia? Amu ore ninye siasa neibala, neewuo doi duo siasa amu ore eneikuni peoro. Mee nejia? Nikitejo pookin, William Ruto king'orito. Mee nejia? Mee nejia? Ninye ng'orito Lentutu, ninye ng'orito Letong'oyo, ninye ng'orito Tunkai, olarikok pookin, naa ninye ng'orito Letunai. Ame nejia? Enchoo nafasi ilarikok amu keeta lomon sidain laa tenejo naa ntae oifaidika. Nemeeta entoki nikimitiki iyamu naa eniyieu. Anaa mee nejia? Ame nejia? Basi maata nanu lomon kumok, inaanyita kayieu naomonu ntae ajo tafadhali tenitokini aaponu maanyita ilarikok oishooki meiroro amu ntae eji peeyakini ntae nyoo? Ntae eyakini nyoo?
Ashe.
Ntae eyakini nyoo? Basi ore naa ene mwisho nele Magarian. Idolitata Magarian? Kang'ae taata osenetai le Narok? Kang'ae osenetai le Narok? Kore enkae kose Ole Tunai? Kore basi ajo ashe oleng, maibung'a osotua, matotoni tenebo, mainosa siasa osotua, ajo sinanu piilo ayiolou peekipuo pookin dukuya.
Asante.
Najo ashe oleng.
Aya, niko na Aaron Cheruiyot ambaye ni majority leader wetu kule Senate, aseme tu jambo.
Asante Olposimoru, enda soma bokin, enda soma. Unajua Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni mzuri nipate nafasi niongee kwa niaba ya Olmeshuki wote ambao hawajapata nafasi. Elmeshuki oye! Elmeshuki oye! Mumekaribisha rais kwetu. Unajua Mheshimiwa Rais, mimi naomba Mwenyezi Mungu akubariki kwa sababu dunia hii ya Olposimoru imekuwa tangu Kenya ikue nchi 1963. Kumekuwa na marais, kumekuwa na maserikali, lakini serikali yako ndiyo serikali ya kwanza kupatia heshima jamii hii ya hapa Olposimoru. Na kwa hiyo tunakuambia, tunamuomba Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni akulinde katika safari zako zote. Wananchi wa Olposimoru, Mheshimiwa Rais anahakikisha kwamba Kenya inakuwa sawa, sio Kenya ile ambaye wengine wanajenga kwao na nyinyi mnabaki kwa giza. Mnajua kuna wale wanachekelea jamii ya Maa. Rais akifanya affordable housing anasema Masai hawezi kuishi hapo. Akileta stima anasema stima haiwezi kuwekwa kwa Manyata. Wakati uchaguzi ikifika, hawa wakora watapata nafasi hapa? Mtapea hao nafasi? Ule mkabila ambaye tulifukuza kule bunge juzi, nimemuona akiongea, ule mtu ni tapeli ya kimataifa, ati anasema Wamasai wako nyuma yake. Nyinyi mnaweza fuata mtu eh? Mnaweza fuata mtu sura mbaya kama hiyo? Unajua mtu ambaye amefanyiwa impeachment hawezi kuwa kiongozi, ni sawa na ndume ambaye ile imetolewa Iltereki, hakuna kitu anaweza. Ni kweli si kweli? Hawatapata nafasi hapa. Mimi naomba tushikane na Wakenya wengine wale wote ambao wanasema tusawazishe Kenya, tujenge barabara, stima, maji, mpaka Kenya yote iwe sawasawa. Ni kweli si kweli? Ni two term si two term? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Aya, niko na mbunge wetu Bwana Kitilai, sema tu jambo, mbunge wa South, alafu Mama Pareyo.
Tutam, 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 tutam. Basi Mheshimiwa Rais, wacha niongee na hii watu lugha kidogo, unajua wananisikiza Kimasai. Enda supa Enkai ang nairowua atua. Enda supa aigil. Iyiolo ele payian otii enewueji. Iyiololo. Aasipu. Meniye keji narara nkuk. Kang'ae otadamua Irmaasai? Amaa ena kiti tung'ani naji Wamunyoro, keyiolo ninye ajo keetae Olpusumoru tapala enkare Narok? Keyiolo? Ketii oltung'ani opikaki kura? Ekijoki ake iima idia enaa enkolong. Eima idia enaa enkolong. Amu menyor Irmaasai. Ore ele payian eishoo Irmaasai entim e Mau. Ishoo yiok Empusel. Ishoo duo yiok irbaribarani. Lelo nyiaka ajo kitabawua orbaribara enewueji. Etoosho orbaribara kutoka Ng'oswani neimu Leshuta neimu Nakara nelo Morijo. Etonyorrayie duo taata asubuhi etiaka yiok ore orbaribara oing'ua Wuaso Ng'iro nelo Narosura nelo alo Entasikira etejo kepik mpango peelo entayietu peisho yiok. Ore ai Mheshimiwa Rais, hapa kumejaa watu ya Loita.
Kayieu neliki ntae ajoki ishooki duo taata ntae sub county oloitayu onarosura eilepie Enkai. Ishooki yiok sub county. Kayieu ake naomon intae ajoki ore kura pookin naa ele payian ake kipikaki. Tutapigania kiti zingine, lakini tutaza ekindipa atooroto kuliko orika kake ore olorika le president naa ele payian ake. Najo asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante. Niko na mbunge wa Narok North, Mama Pareyo, atusalimie.
Tam. Ematejo tutam. Lomaasai entasupa. Entasupa kaigil. Kietuo duo airoroki ntae. Naing'uaa nanu enkare Narok North. Nainosaki ilomon intae ajoki keserian inakop. Neserian inakop. Kiata duo orkitok oitore enkop. Ore peelotu enkare Narok North, naa ore yiok nikitii apake larin kumok oleng opposition. Kitupukutuo duo. Kitupukutuo duo. Kitupukutuo duo. Nera mbaa naitaituo yiok aja? Kejoito yiok title entim. Eme ina tim apa najo eya ntae tenakop. Kinoto title etii enkopis Ole Ntutu. Entejo nabo. Entejo nabo. Eitayio yiok orbaribara leneng'etia nelo mpaka Olpusimorru. Entejo are. Enyaaka aitayu duo taata yiok kilapa etejo keing'uraa amu etii olosho lang oidaitie otii ine. Etaa aja? Enyaaka alotu neisho yiok eishoo yiok fertilizer aitadou amu ekira yiok ilairemok. Naa ore kira ilairemok 2,000 duo taata fertilizer. Etaa aja? Naanya nkera ang'. Neeku kaji kipuo kira olosho le Maa? Kaji kipuo kira olosho le Maa?
Asante.
Mheshimiwa Rais, nasikia tu Munyore akiota na Narok North. Nasikia Munyore akiota na kwa Kilogu. Na mimi nikiwa Narok North namwambia karibia kuje. Kwa sababu sisi tumepata nyumba ya kuingia na tumekaribishwa kwako na tumeingia na tumepata na watoto wetu kila kitu tunataka. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, hebu angalia hii watu. Hebu angalia wale wa Ololunga. Hebu angalia wale walikuwa wa Olokurto. Nataka kukuhakikishia tumesaa. Tumesaa na tumesaa kura. Hii si wakati wa kutishwa na watu, na hiyo kura utapata.
Asante. Asante.
Asanteni.
Wacha niko na Mheshimiwa Aramat, mbunge wetu wa Narok East.
Mheshimiwa Tomorrow. Mheshimiwa Rais, ayieu ake naliki ntae kulo Maasai lang ajo amatejo siye two term orais lang. Entejo two term. Entejo two term. Mheshimiwa Rais, tunataka kusema tukio Lokuto ya jamii ya Wamasai. Tuko hapa kwa nyumba ya UDA na rais wetu ni Rais William Samoei Ruto. Emereja la Masai? Ikitejo William kwa sababu ya sababu kadhaa ambao umewafanyia Wamasai. Moja, tangu uhuru ipatikane, Mheshimiwa Rais, wale Wamasai wa Baringo umewapatia sub county. Tangu uhuru ipatikane, historia ya Amboseli umerudisha na Wamasai wamepata. Tangu historia ya Kenya, Suswa na Rejangare mpaka Rejangare iko lami ambayo inaendelea. Leo tume launch barabara ya Olpusimorru mpaka Eng'etia. Hiyo ni historia ama si historia? Wakati rais alikuja pale Masai Mara alitujengea nyumba ya kutengeneza bracelet kwa wamama ambao hakuna hapa kwa hii nchi ingine. Ama si ukweli? Mesema la Masai? Pamole lale. Amale. Nikiyo nikijoki Gachagua nji. Ikiyo nikijoki Gachagua nji kira Maasai. Ikining'ito la Maasai? Ikiyo nikijoki Gachagua nji kira Maasai. Unajua Mheshimiwa Rais, huyu mtu amekuja na Rejangare juzi Akatuambia ati sisi ni watu wa kusafisha nguo za rais, na kama hizi maendeleo yote ambayo unatutafanyia, tutazidi kusafisha hiyo nguo zako. Emereja Maasai, amara na lami shori yiok emikisuj, amara na ilchambai egira ashukaki yiok eme ninche nena, emekijo naa tutam, amatejo rais tutam, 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 tutam. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bwana Mheshimiwa Aramat, hakuna haja ya kujibu mtu wazimu. Wachana na yeye. Huyo ni mtu kumbavu sana, wachana na yeye. Haya, tuko na mama, tuko na MCA wetu. MCA wa area tusalimie jameni.
Your Excellency the President, mzee wa hii boma wa Naikara karibu. Unajua ulipokuja Naikara tukakuomba stima, ndio hii leo. Barabara ukakuja kulaunch imefika Naikara Center. Leo umestamp itatoka hapo Naikara Center kuja Olpusimoro. Mimi nimefurahi kama kijana hii boma ya UDA, I'm happy. We started with you from 2013 mpaka saa hii. Na ninataka nikuombe kitu moja tu. Na nilikuomba huko Naikara. Na kuomba a custom office here. Unaona hiyo mabati unaona hapa ni Tanzania. Hiyo mabati ni Tanzania hiyo. And tourism is Serengeti is below this hill hapa. Mara is here. Watu wangu watafurahi juu at least tutajenga hoteli moja mbili hapa nzuri sana. Na tutapata revenue hapa. Mimi nakuomba kama kijana yako. I request for a custom office here. Na ninaomba juu boma ni yetu. Mimi nimezaliwa UDA. Mimi ndi kijana wako. So naomba custom office. And thank you for what you have done. Na hiyo wake najoki iltung'anak lena ward. Ore irkimojik le Ruto, Ruto, two term, two term, two term. Oye, Your Excellency, since the creation of the world, Your Excellency, since the creation of this world, President hajaifika hapa. Na wewe umefika. Kaijoki jela rais. Kaijoki jela rais. Two term, two term, two term, two term.
Asante.
Nataka pia nikwambie, hii nyumba ya kaunti tumepanga vizuri. Ntutu ni two term. Na ninakuhakikishia, I promise you, huyu ni two term. Tutaulizana na wewe after siasa. Wewe na yeye ni two term. Oye, wale wale Ntutu, wale Ntutu, wale Ntutu, wale Ntutu, wale Ntutu, wale Ntutu, wale Ntutu.
Haya.
Ashe, acha nimalize. Hapa ni nyumbani. Mtu akikuja, unajua mimi hapa ni mimi ndio nakaribisha rais mpaka governor. Hapa ni kwangu. Oye, oye, atejo taata enkuku ormunyo. Goho, goho. Atejo. Nanu atejo. Nanu atejo.
Haya.
Nora amu mokire elakwa erishata. Nchoo pee kitum iltung'anak. Your Excellency, hiyo nimekoroga kidogo.
Asante. Sawa.
Unajua hatuwezi jenga county na tunafanyia watu maendeleo hivi na watu wanatuletea kelele. Hii ya two term tutachukua. Na hapa I am rubber stamping Joho kama MP ya Narok West.
Asante.
Asante Rais.
Asante sana. Hapa niko na muungwana anaitwa Terian. Wapi huyo mtu? Ama huyo ni nani? Haya, wewe sema kwanza.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
MCA.
MCA wa Loita. Na mimi naitwa Shoma. Mara ya Jarambe tuta marambe. Mheshimiwa Rais, mimi ni MCA wa Loita na mimi nakuomba mambo mawili tu. Ya kwanza, Mheshimiwa Rais, sisi tunaomba kama wana Loita sub county ya Purko Loita. Tunakuomba sub county ya Purko Loita. Mambo ya pili, nakuomba Mheshimiwa Rais, tangu ukuje safari ya Narok umekuja kama safari 7 hivi, hujawahi kanyanga Loita Ward. Kwa hivyo nakuomba next time ukuje Loita Ward.
Takuja.
Hiyo lami ikifika Morijo,
Takuja. Takuja.
hiyo lami ikifika Morijo, tunakuomba hiyo lami utuextendie mpaka Ormesuti ambaye ni mpaka ya Kenya na Tanzania. Kwa hivyo mimi sina mambo mengi, na kushukuru sana.
Asante sana. Wapi huyo muungwana ambaye anaomba kura?
Oye mara Nduru, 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 Nduru,
Huyo muungwana anaomba kura ya mjumbe hapa, naambiwa kuna Joho na kuna mwingine. Haya, sema.
Sawa sawa sawa. Mheshimiwa Rais, kwa majina naitwa Terian Olakoya. Mimi ni kijana barubaru, natafuta kiti ya Narok West kwa tikiti ya UDA. Na tangu sisi tupige kura hatujaipata mheshimiwa anatupenda sisi kama Wamasai. Sasa nakuhakikishia kwamba this time round tutapata kura 85% kutoka Narok County. Ya pili, umetaja area inaitwa Olesere. Olesere is my home area. I'm very grateful kwa kutupea hiyo stima kwa sababu ni conservation area. Ya mwisho, Wamasai soba. Wale leba yone bor lalana nyonyo riyo. Kairi two term, two term, two term, two term. Ya mwisho, kijito yo ololo Olesere, tongoyo. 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 Achole.
Haya, huyo anaomba kura yake na anaomba tena ya Tongoyo. Haya, tuko na huyu muungwana anaitwa Joho.
Ashe taa, ashe oleng, ashe taa, ashe oleng. Kayieu najo nanu, Mheshimiwa Rais, karibu hapa. Mimi matikira taa penyo pee kining'o. Sawa? Ashe oleng. Ashe, ashe. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kusema karibu hapa. Mimi vile MCA Maka amesema yeye ni mtoto mzaliwa wa hapa, lakini mimi ni prodigal son, ndio ujue hivyo. It was because of political conmanship na ile mambo kusukuma sukuma hapo when the primaries of parties was done, tukasukumwa nje kidogo, tulikuwa na wakina Wandayi, na mimi nasema nimerudi ndani ya UDA. Nilikuwa aspirant wa Azimio hapa, Gavana Ntutu na huyu Tongoyo walikuwa pamoja, tulimenyana na wao, na mimi nimerudi kuwa pamoja na nyinyi. Jambo lingine, ninakushukuru kwa sababu ya maendeleo hii yote umefanya. Umetufanyia mengi sana. We promise you to rally behind you, to support you for your re-election for the second term, together with His Excellency the Governor Patrick Ole Ntutu. We support the whole team. And I want to tell you, I fought all alone without the effort of you and the governor and the current MP. And I managed to garner 15,000 from the Maasai land. Nilifurushwa huko kidogo kwa sababu unajua maana ni nini. Nimeleta yote ndani, unishikilie kidogo, twende mbele pamoja. Na Mungu awabariki. Tuseme tutam, tutam, Ruto, Ntutu, Joho. Mungu awabariki sana.
Haya, hey, hapa iko mtihani mingi sana. Ay, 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 ay. Wacha niulize mama senator kutoka kule Bomet, mama senator anaitwa Joyce Korira, tusalimie tu, sema, sema jamge. Ama
Harambee! Harambee! Nataka kuona Wamasai kama kweli Wamasai wanajua wako na serikali. Harambee! Harambee! Asanteni sana, sitachukua muda, nataka niseme tu asante kwa kujitokelezea na kuweza kushikilia serikali, serikali ambayo leo ametuletea stima, imetuletea barabara, imejengea soko kina mama, imeajiri vijana yetu, imetushikilia kama jamii ya Masai.
Asante. Asante sana mama Joyce.
Mko tayari? Mko tayari? Ama mko na mpango ya kando? Juzi nimeona kuna mtu alikuja kuwatongoza. Mko na mpango ya kando ama mko serikali? Ni Ruto two term ama mko na mpango ingine? Kama ni two term tuseme two term.
Asante.
Asanteni na Mungu awabariki.
Niko na PS wangu wa mambo ya stima, atufungie hii mkutano, anaitwa Alex Wachira, atusalimie.
Olpusimorru oye! Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru kwanza kwa sababu ya hii mambo ambayo umetenda. Mheshimiwa Rais, umesema na unaonyesha kwa vitendo ya kwamba unataka kila sehemu ya Kenya ipate stima, na hii program ambayo tumeanzisha hapa siku ya leo kuna 114 Mini grids across the country ambazo unajenga Mheshimiwa Rais. Tupigie Mheshimiwa Rais makofi. Sasa nyinyi watu wa Olposimoru, nataka kuwauliza, nyinyi mnataka siasa ama mnataka kazi? Mnataka siasa ama kazi? Kazi iendelee. Hebu nione wale wanasema kazi iendelee. Tutam, tutam. Asante sana Mheshimiwa Rais, tuendelee sisi tuhakikishe ya kwamba hii project contractor tutasukuma yeye ili hawa wananchi wapate stima kabla ya uchaguzi ujao. Asante sana na ubarikiwe. Asante.
Haya, tuko na MCA wetu, nasikia iko MCA hapo wa mwisho. Sema jambo mheshimiwa.
Aya, harambee! Harambee! Your Excellency, kwa heshima yako mimi naitwa Mheshimiwa Siololo, mimi ni MCA ambayo nafanya katika 10 years in Narok County Assembly. Na mimi na Joho venye alisema tulikuwa kwa mrengo wa Azimio. Na hiyo ujumbe ndio naomba uende nayo Nairobi. Kupitia Governor Ole Ntutu. Mimi nilikuwa natafuta kiti ya MP 2027. Lakini Governor Ole Ntutu amesema tukuje tujenge chama yako. Na mimi nikakubali kusema Ntutu two term, President William Ruto two term, Joho new term, Harambee!
Haya.
Harambee!
Hey, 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 hey. Mi naona nyinyi watu, hey, mko na examination. Yaani mko na mtihani. Eh? Lakini si nyinyi ndio mafundi? Si nyinyi mnajua kupanga hao watu wote? Mtatupanga vizuri. Tuwe na president, tuwe na governor, na wabunge na MCA. Hebu nione watu wa UDA hapa, nione watu wa UDA, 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 UDA. Harambee! Sijasikia mzuri mambo ya UDA. Harambee! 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 Wapi watu ya UDA? Nione watu ya chama ya UDA, UDA, UDA. Basi niko hapa na wangwana. Huyu mungwana amesema anatafuta kiti, anatoka kule Olesere, anaingia chama ya UDA. Huyu mungwana anatosha matoshi? Very good. Niko na ndugu yangu Bwana Joho ambaye alikuwa upande mwingine, leo tunatembea pamoja katika chama ya UDA. Asante sana. Hapa niko na ndugu yangu mwingine Naroro Nguk, hata yeye anatafuta kiti fulani. Asante sana my friend. Niko pia na ndugu yangu hapo Olpeke, aende tutembee pamoja kwa chama ya UDA namna hiyo. Tuendelee ama tuendelee? Mimi nasema watu wa Olposimoru, asante sana. Mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu na tutarudi tena. Thank you very much and God bless you. Asanteni sana jameni, tunawapenda.
Nakikebele murnaikero nerungai sungui. Irkirubi kilikwanye nemijire ngoroi nekijo. Kitabaikini ning'uari enkokoyo enetejo. Kulie laibuyie oldonyio lenkipai nikidong irkirobi. Ikelienere enasiye katukuya naa miteru emiras.